Sana. Kwa majina kamili ni Dennis Wanjala, kijana kutoka Bungoma County, Bumula constituency, South Bukusu Ward. Na mimi ni Mluhya kamili, hakuna doubt. Sasa kuna kumbavu ingine inaitwa nani hapa, Okech. Okech, mtu mwenye ako na tumbo haina shape, ati yeye ndiye anapeleka motion kwa ODM ati waetoe Edwin Sifuna kuwa secretary general. Okech, wacha tukwambie bwana, wewe you are nobody. Wewe umefura tumbo nafikiria utawezana. Mimi tulikuwa tunataka hii wiki mumutoe Edwin Sifuna kama secretary general wa ODM. Nyinyi mnatuchezeanga kwa muda sana kama jamii ya Waluhya. Mulimchukua Ababu Namwamba akatengeneza ODM, akauza ODM, mkapiga Ababu Namwamba teke. Sasa mtoto wetu Edwin Sifuna ametengeneza ODM, ameuza ODM, ati mnakuja kusema Ababu na Edwin Sifuna ni mubaya. Mimi nataka kuambia watu wa ODM, especially watu kutoka Nyanza, hiyo chama ya ODM 70% ni ya Waluhya, sio Wajaluo. MP wengi ambao wako ODM wanatoka Western Region. Sasa naona watu wanakuja kutuchezea tu, kutuchezea. Wacha niwaambie, sisi kama jamii ya Western, Caleb Amisi, Osotsi, Edwin Sifuna wakitoka ODM, tutavunja hiyo chama, tutaisukuma mpaka itakuwa kule Sudan, ipotee iende kabisa. Mtu asichezee watoto wetu vile munataka. Na especially mimi ninajua watu wa maji si wa Kenya wote, si wametoka Sudan. Tutawachukua na tutawasukuma huko Sudani haraka sana. Kucheza na Waluhya wenye wako ODM, play at your own risk. Na Okech mwenye anakutuma, mbona mi ninashindwa? Mbona viongozi wa Jaluo wasikuje tu wenyewe? Mbona wanatumia maumbwa zingine zibweke, na wenye wanatumika ni maoria, watu ambao hata Kenya sio kwao. Okech anatoka Somalia, ada nani huyu Junet ni Muethiopia, ati pia hao wanataka kusukuma watu wetu ODM. Sisi tunataka umbwa yenyewe ijitokeze, ibweke tuione. Wacha kutumia hizi umbwa zingine, tunataka umbwa kubwa ijitokeze. Mtu asicheze na Edwin Sifuna ama Osotsi ama Caleb Amisi. Sisi kama jamii ya Western tutavunja hiyo chama, na siwadanganyi nyinyi, hakuna kitu mnaweza fanya. Ama watu wa maji mnafikiria nyinyi ni wengi? Watu wa maji kama baba yao alianguka mara saba, anaamuka akiwaambia, "Haya, kumekucha, twende kupiga kura," wanashindwa kuamka. Baba akashindwa na 200 vote. Sisi jamii ya Western ndio tumekuwa tukiweka kura kwa His Excellency Right Honorable Raila Odinga, ndio anaonekana kuwa kiongozi. Ati saa hii mnakuja kutuambia, oh, hao chama ya ODM, oh, ni yetu. Wewe na nani? Mimi nataka kuambia Junet Mohamed, wewe Junet ndio ulifanya baba akaanguka kura. Traitor mkubwa wewe. Wewe ulikula 500 million ya Uhuru Kenyatta. Sasa nimesikia Edwin Sifuna akifanya kazi na Uhuru Kenyatta, mnapiga kelele. Wewe, wakati Raila Odinga alikuwa anasapotiwa na Uhuru Kenyatta, kwa nini hamkupiga kelele? Mkasema pesa ya Uhuru ni mbaya, haifai. Saa hii ndio mmeona Waluhya wakifanya kazi na Wakikuyu ni mbaya. Sisi Waluhya tumeshajua kuwa ya kwamba hakuna siku mtaro ama ocean itamwaga kwa mtaro. Mtaro ndiye inamwaga kwa ocean. Sasa watu wa maji ni mtaro ndogo sana. Sisi Waluhya ndio ocean kubwa, tulikuwa tunamwaga kwa mtaro. Ni shetani alikuwa ametudanganya, na huyu shetani ashindwe. Saa hii sisi tunataka mtaro kubwa, ocean kubwa. Sisi ni Lake Victoria. Sasa sisi tunataka tumwage kwa ocean, sio sisi tuchukue kura yetu tumwage kwa watu hawafai.
Uongozi saa hii wa Mluya angekuwa rais after Wamalwa vile alikufa, lakini sijui ni shetani gani alisema sisi tuangalie kule Nyanza. Tungeangalia Mount Kenya, sisi Waluya saa hii tungekuwa rais. So mi nataka kuambia Waluya, Edwin Sifuna, Osotsi, Caleb Amisi, tufanye kazi na Uhuru Muigai Kenyatta. Wakikuyu ni wengi, first community, second Luyas. Kabila mbili kubwa ikishikana ina produce president. Hao watu wa maji wako sijui namba 5, sijui ni shetani mgani alitufanya sisi tuende huko. Ndio maana wanasemanga wameibiwa. Mtu asijaribu kutulecture round hii. Na nataka kuambia Uhuru Kenyatta, sisi tunataka kama 10 billion ya campaign, na mwenye atakaa mbele si utapita naye. Kama Uhuru Kenyatta ni George Natembeya, utampea hiyo pesa akuwe flag bearer. Sisi tuko tayari kama jamii ya Western kuweza kufanya kazi na jamii ya Wakikuyu, na sisi kama jamii ya Waluya tutarudisha mkono. Gavana wa Nairobi atakuwa Mkikuyu. Yes, tutarudisha mkono. Wakikuyu wakituunga urais, sisi Waluya tutawaunga ugavana Nairobi. Na mnajua already James Gakuya amejitokeza kuwa nani? Gavana. So sisi tuko tayari kama jamii ya magharibi kufanya kazi na jamii ya Wakikuyu. Hawa watu wa maji wamekuwa wakituchezea kwa muda. Kitu ya kwanza hawana kura. Utaona mtu sahi wanadanganya Rais William Ruto ati two term, two term. Wacha ifike hiyo siku ya kupiga kura, watasema ashapita, ashakuwa rais. Hawaamuki na wataamuka, ashakuwa rais. Si anaibanga tu na anakuwa rais, hakuna haja kuenda kupiga kura. Sisi kama jamii ya magharibi tuko tayari kufanya kazi na Uhuru Muigai Kenyatta, na sisi kama jamii ya magharibi hatutatoka ODM. Tumengoja watu wa maji wafukuze Edwin Sifuna ndio wajue kwa umbwa ni nje. Hiyo chama tutaikata vipande vipande, kila mtu aende na kipande yake. Alafu mnaonanga vile Ford Kenya inakuanga a village party. Tunataka ODM ikuwe village party in Siaya, somewhere in Siaya, mahali mzee wa 90 years anaitwa Oburu ataamuka akisema sasa tunasema hivi, na mzee mwenyewe hata mi nashindwa. Watu wa Nyanza surely mko na babu, eh? Yani mi nauliza surely, muweza chukua tu chama mupe mtu mwenye anaelekea kukufa? Kama baba ako na 90, alikuwa na 80, Oburu ako na ngapi surely? Oburu saya anatembeanga ni kama ako na reject hivi hivi, anaenda ni kama anataka kuanguka, ati yeye ndio party leader. Watu wa Nyanza, tafuteni chama, mpe mtu ambaye ako sober, ako strong, sio huyo mzee. Na mimi niliwaambia chama ya ODM mwenye alikuwa akuwe party leader ni Osotsi, ni Osotsi. Kama Osotsi ndiye alikuwa next deputy party leader to Raila Odinga, kwa nini mlienda mkapiga kadabra kadabra kenyu mkatuletea mzee wa 90 years? Hiyo chama Mluya ndiye atakuwa party leader, na kama hamtaki mtajua mjui. Asante.